Tunafahamu kwamba wewe ni kazi zako nyingi sana unafanyia Arusha, lakini tunashangaa leo tumekutana Singida. Singida kuna nini hapa?
Singida hapa leo kuna tukio la kipekee la jubilei ya padri wetu, rafiki yetu, Father Paterni Mangi anatimiza jubilei ya miaka 25 ya upadre. Na sherehe hizi zilianza tangu jana huko kijijini kwao kwa ibada ya misa na sherehe ngoma. Na leo pia jioni kutakuwa na kikao cha walimu ambayo itakuwa ni kama sherehe yao kwa ajili ya kuadhimisha hiyo jubilei, na kesho Jumamosi ndio kilele cha sherehe yenyewe. Itafanyika ibada ya misa hapa Mandewa tulipo, na baada ya hapo kutakuwa na sherehe, ngoma za kienyeji, wanakwaya kutumbuiza na shughuli mbalimbali. Asante.
Katika ufuatiliaji wetu tumeona kuna walimu wengi sana. Kuna uhusiano gani kati ya, maana Father anaazimisha miaka 25 ya upadre, afu walimu inakuwaje tena? Maana wanaona wanamuziki wamekuwa wengi sana.
Ya Padri Mangi naye ni mwanamuziki na pia alishafanya kazi katika Baraza la Maaskofu kwenye kitengo cha liturujia. Kwa hiyo ana urafiki sana na wanamuziki na anapenda sana muziki. Kwa hiyo yeye ndio ambaye anatukutanisha. Wanakuja hapa wanamuziki wengi sana kutoka Dar es Salaam, mimi kutoka Arusha, kutoka Dodoma, wanaingia hapa kwa ajili ya shughuli ya kesho ya jubilei yake.
Basi usitoke hapo katika skrini yako, maana sisi wenyewe tumekuja Singida kuhakikisha kwamba kila kitu kinachotokea hapa tunaweza kukufikishia hapo ulipo.
Jubilate Deo, Jubilate Deo, Jubilate Deo, omnis terra. Kwa majina ninaitwa Pascal Francis Mgasa, ninatokea parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Mandewa, jimbo la Singida. Tunapoelekea katika shamla shamla za jubilei ya paroko wetu mpendwa Padri Paterni Patrice Mangi ambaye ni paroko wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, tarehe ya 17 mwezi huu wa 10 atakuwa anafanya jubilei yake ya miaka 25 ya upadri. Ukitizama ni miaka ambayo unaweza kusema ni umri wa mtu. Binafsi ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu pamoja naye kwa sababu hakika Padri Paterni Mangi amekuwa ni kiungo kati ya wanamuziki wa kanisa, hasa wanamuziki muziki mtakatifu pamoja na kanisa kwa ujumla. Naweza nikasema binafsi nikiri uwepo wangu Singida kwa kiasi kikubwa una mkono wa Padri Paterni Mangi na majitoleo yake na mapenzi yake kwa muziki mtakatifu. Nimekuwa hapa tangu mwaka jana, takribani mwaka sasa. Wengi wanaonifahamu wanajua nilikuwa kanisa kuu la Mtakatifu Joseph kule Dar es Salaam, na pengine wanashangaa kwa nini nipo hapa. Najiona nipo mahali sahihi kwa sababu niko na mtu ambaye tunatembea katika njia moja ya muziki mtakatifu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu pamoja naye, na tangu nimekuwa hapa kwa kweli amenikutanisha na wanamuziki mbalimbali. Naweza nikawataja baadhi yao, watu kama kina Mwalimu Kashumba, kina Mwalimu Kacholi, kina Mwalimu Lucas Mringi, Mwalimu Gilishi, Mwalimu John Maja, Mwalimu Venant Mabula. Hebu fikiria. Kwa hiyo tunapokuwa na Padri Paterni Mangi wakati mwingine huwa najisahau, najikuta nawaza kama niko na wale wa Kapuchini enzi za Mtakatifu Francisco wa Asizi, namna alivyokuwa akipenda vijana wanamuziki. Namchukulia Paterni Mangi kama baba ambaye naweza nikamfananisha na Father Amini, namfananisha na Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kwa hiyo namtakia matashi mema, Mungu azidi kumbariki sana katika utume wake, na ninawakaribisha mje tusherehekee pamoja, tumshukuru pamoja naye, tumshukuru Mungu katika utume wake.
Naitwa Mwalimu Kasimiri Gilishi, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Parokia Mtakatifu Francisco Xaveri Chang'ombe. Naimba pia kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri Chang'ombe. Niko Singida kwa shughuli maalum ya jubilei ya miaka 25 ya Padri Dr. Paterni Mangi ambaye anatimiza mwaka huu miaka 25 ya ukasisi. Na kwa hiyo tumekuja kama walimu wa kwaya na walimu wenzangu wengine kuja kushirikiana naye, yeye kama rafiki mzuri sana wa walimu wa muziki mtakatifu wa kwaya Katoliki. Kwa hiyo tuko hapa Singida kwa tukio hilo, na kimsingi kesho Jumamosi tarehe 17 ndo kilele cha jubilei hiyo. Kwa hiyo tupo kumsapoti baba, kusali, kumwombea pia utumishi mwema ambao anaendelea nao.